Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19.
Pili sura pili mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
mahali pa mji huu ni pazuri,
kama bwana wangu aonavyo,
kama bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji yake ni shida, hayafai, na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, leta hapa chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Naomba mwingine ashike Biblia hiyo hiyo, Wafalme wa Pili 6. Christopher, shika mic, simama mbele. Endelea.
Akasema, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
hakutatoka huko kufa wala kuzaa mapooza. Shika mic.
Hivyo yale maji yakapona
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
sawasawa na neno la Elisha alilo. Hebu anza mstari huo.
Twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
Twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
kama bwana wangu aonavyo,
kama Bwana wangu anavyoona, lakini maji ndiyo shida,
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza. Nataka tuishie hapo. Nataka tuzungumze habari za nabii anaitwa nani? Elisha. Ndo taarifa ya habari ya leo. Alafu kuna kitu kizaliwe ndani yake kwako leo. Sema amen. Amen. Soma hiyo wewe 6 mstari wa kwanza hapo hapo.
Tasoma Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakamwambia Elisha,
Wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi, mahali tukaapo hapo mbele yako ni padogo kwetu,
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako hapa ni padogo kwetu,
basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Jamani, tufanye huko mahali pa kukaa.
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, haya, Nendeni.
Mmoja wao akasema, uwe radhi, basi nakusihi, uende pamoja na watumishi wako.
Mmoja akasema, uwe radhi, basi nakusihi Nenda pamoja na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, Nitakwenda.
Basi akaenda pamoja nao.
Basi Akaenda pamoja nao.
Nao walipofika Yordan,
Nao walipofika Yordan, Wakakata miti.
wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Chuma cha shoka kikaanguka majini.
Akalia, akasema,
Akalia, Jamani, akafanyaje? Akasema, ole wangu, Bwana wangu,
ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
Kwani kiliazimwa kile.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema, Jamani, kimeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Akasema ni pale.
Akakata kijiti,
Akakata kijiti,
akakitupa pale pale,
akatupa pale pale, Chuma kikaelea.
chuma kikaelea. Akasema, kiokote.
Akasema, Kiokote.
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Yesu makofi. Soma 4 mstari wa kwanza.
Basi mwanamke mmoja.
Nasikiliza, sikiliza. Nazungumza habari za nabii Elisha juu ya wana wa Israeli.
Amen.
Halafu Wewe ulikaa naye hapa. Haupigi makofi kwa sababu mikono yako ina shida gani? Mgeukie jirani yako mwambie, mbona upigi makofi? Hebu soma, usiondoke, unaondoka akakwambia nani?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa basi miongoni
Miongoni
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu,
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Unajua mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Wakati huyo anasoma, unafungua 5. Hiyo hiyo tunachezea hapo hapo.
na aliyemwia amekuja,
Rudia kusoma. Na aliyemwia
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili
ndio ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa.
kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Wakamwambia Elisha,
Wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi, mahali tukaapa hapo mbele yako ni padogo kwetu.
angalia basi mahali tukaapo mbele yako hapa ni padogo kwetu,
Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Jamani, tufanye huko mahali pa kukaa.
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, haya, nendeni.
Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Mmoja akasema, uwe radhi basi nakusihi, nenda pamoja na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, nitakwenda.
Basi akaenda pamoja nao.
Basi akaenda pamoja nao.
Nao walipofika Yordan
Nao walipofika Yordan wakakata miti.
wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia.
Akalia akasema,
Jamani, akafanyaje? Akasema, ole wangu Bwana wangu,
ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile.
kwani kiliazimwa kile.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema, jamani, kimeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Akasema ni pale.
Akakata kijiti
Akakata kijiti
akakitupa pale pale,
akatupa pale pale, chuma kikaelea.
chuma kikaelea. Akasema, kiokote.
Akasema, kiokote.
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Yesu makofi. Soma 4 mstari wa kwanza.
Basi mwanamke mmoja
Nasikiliza, sikiliza. Nazungumza habari za nabii Elisha juu ya wana wa Israeli.
Amen.
Halafu baadaye inakuja zamu ya nabii Niko juu yako wewe ulikaa naye hapa. Haupigi makofi kwa sababu mikono yako ina shida gani? Mgeukie jirani yako mwambie, mbona upigi makofi? Hebu soma, usiondoke, unaondoka akakwambia nani?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa basi miongoni
Miongoni
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu,
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Unajua mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Wakati huyo anasoma, unafungua 5. Hiyo hiyo tunachezea hapo hapo.
na aliyemwia amekuja,
Rudia kusoma. Na aliyemwia
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili
ndio ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa.
kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Ni ila chupa ya mafuta.
Kitu nyumbani, chupa mafuta ndo ninayo.
Akasema,
Akasema,
nenda ukatake vyombo huko nje kwa ajili
nenda ukatake huko
vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
kwa jirani zako, kachukua vyombo, ndio, wala usitake vichache.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango pamoja na watoto wako, ukamimine mafuta vyombo vyote.
vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Navyo vilivyojaa ukavitenge.
Basi akamwacha, akajifungia mlango, yeye na wanawe.
Akamwacha, akajifungia mlango, yeye na wanawe.
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Wakaleta vyombo, na yeye akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambia, kwisha kabisa, vyombo vimeisha kabisa.
Mafuta yakakoma.
Malizia hiyo 5, alafu tuende kwenye maombi. Kuna kitu nataka hapo sasa. Wewe unaweza kwenda kukaa. Malizia hapo.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Mstari wa kwanza.
5 mstari wa kwanza.
Okay, tasoma. Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Naam. Ndiyo. Mbele ya Bwana wake. Ni mwenye kuheshimiwa. Amewapa Washamu kushinda.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Ndiyo. Alikuwa mwenye ukoma.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman.
Ndiyo. Ndiyo. Akamhudumia mke wa Naamani.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
Akamwambia bibi yake, laiti angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria.
maana angemponya ukoma wake.
Ishia hapo kwanza. Hivi ni nani amewahi kusema kwamba huyu mtu ndio ungempeleka kanisani kwetu angepona? Umewahi kumuona mtu kasema huyu angeenda angepona? Umewahi kufikiria hiyo? Mbona ufurahii sasa? Hebu furahia basi. Yaani ukasema huyu pamoja na mateso yote angefika pale dampo basi. Umewahi kufikiria hiyo? Endelea.
Mstari wa 4. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi.
Akamwambia bwana wake, akasema ndiyo, anasema hivi na hivi.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka.
Akasema haya basi, nitampelekea waraka mfalme wa Israeli.
Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Akaenda zake.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naaman
Kusema utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako.
kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ndiyo.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu kunipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha? Ndiyo.
Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa analeta ugomvi na mimi. Mambo haya ya upako wa kuponya sijui na nini, mimi sina bwana.
Mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa
Elisha yule mtu wa nani?
Mungu
Wa Mungu.
aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme
Akatuma mtu kwa mfalme akisema,
akisema, mbona umeararua mavazi yako?
ni nini hiyo yote unaanza kugombana na upepo?
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya
Aje kwangu mimi, atajua ya kuwa.
kuwa yuko nabii katika Israeli.
Ndio.
Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio. Ndio. Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
akisema, piga Yesu makofi. Malizia baada
na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
ya tosha.
Amen.
Naomba unisikilize dakika chache. Nimekupitisha kwenye maandiko mengi ya mtu anaitwa nani? Elisha. Elisha tu tulikuwa kwenye Eneo lake na kazi zake alizozifanya. Ukisoma utaona amefanya mengi, ni zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo. Kuna yule mwanamke wa Sarepta, kuna yule mwanamke mwenye cheo aliyemkaribisha kwake akawa anakula, akamtamkia muujiza wa mtoto. Kuna yule alikuja kumfufua mtoto, alifanya mambo mengi mengi mengi. Lakini yote nataka nikwambie kwamba kuna nini leo kwako, ni kwamba hawa watu walitambua ya kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Ndio maana walipomuona amekuja wakasema, basi maji haya kila anayekunywa huwa anazaa mapooza au mtu aliyefanyaje, aliyekufa. Wakamwambia, kama Bwana azae pooza au mtu aliyefanyaje, aliyekufa. Mtu wa Mungu aliwaambia, nileteni chombo kipya, weka na chumvi. Akashika kile chombo ambacho ndani yake kuna chumvi, akaenda mpaka kwenye chemichemi za yale maji, akamwaga, akasema, nimeyaponya maji. Kuanzia leo hatazaliwa pooza wala aliyekufa katika mji huu. Mtu wa Mungu akafanyaje? Akaondoka. Hakusimama akasema kwa damu ya Yesu kuu akusha katika, alitamka neno. Hakusimama kukemea, hakusema nakemea, nayaponya maji. Cheo baada ya kumhudumia alimwambia Gehazi, tumtendee nini? Walipopata la kumtendea Elisha alimwambia aje. Elisha moyoni ana kitu cha kutamka juu ya yule mama. Aliposimama alimwambia mama, mwakani majira kama haya utamnyonyesha mtoto wa kiume. Wakati huo huyu mama yeye hakuwa na hakumwambia nimekukaribisha nabii, hebu niombee. Nabii anaona kuna kitu mama anastahili kutendewa juu ya mema aliyoyatenda. Haya makofi wewe unashusha dhaifu. Hebu nyanyua mikono yako hiyo yenye uhai. Aliona kuna kitu anastahili kutendewa. Yako mambo ambayo wewe hutataka kuyaomba, lakini Bwana ataona unastahili kuyamiliki. Kuna makofi mengine sijui kama unaona unampigia Mungu wako. Mpigie Mungu kabisa kabisa kabisa. Sema amen. Akamtendea. Leo nataka nikwambie kuna watu walijivunia kuwa na nabii. Walijivunia. Sijajua maishani mwako kwamba uwepo wa nabii Niko ndani ya moyo wako unafikiriaga nini, sijajua. Nataka nikwambie mimi nikisimama ninaweza kupindua matokeo ya maadui zako. Sijui kama unafahamu hilo, muulize jirani yako, hivi unafahamu hilo kweli? Sema amen. Ni mangapi tumeyakuta wameyatega? Ni mangapi tumeyakuta wameyafunga? Ni wangapi wamewatupia majitu? Ni wangapi walikuwa wanahesabiwa walipokanyaga hapa? Usinichukulie kawaida wewe. Mimi naweza kupindua mauti. Sema amina. Yesu akinitumia tunaweza kuyapindua mauti yaliyoko ndani ya mtu. Nataka nikwambie, walijivunia kuwa naye. Yaani hata walipotembea walisema naam. Hata leo una kitu cha kujivunia. Jamani, ni vita gani walipanga kwako wewe? Ni mangapi wametengeneza wakasema mwaka huu tutaona. Anajifanya na hiyo ishu yake kama itaenda. Wanatupa vitu, wanaenda wanawanga, wanachukua madamu, wanachukua madini, wanaweka. Nikwambie ni kwa sababu yupo jamaa ambaye Bwana amemweka hapa. Yeah! Haleluya. Njoo, njoo hapo wewe.
Nataka nikwambie kuna kitu jivunie. Unakumbuka muujiza Mungu alikutendea maishani mwako?
Ndio.
Alikutendea nini?
Amenitendea mambo mengi sana.
Moja tu kubwa, kubwa kuliko.
Mungu amenitendea. Nilikuwa na ujauzito uliofikisha miezi 12 ambao nitakuwa nifanyie operation. Lakini Mungu alisimama nikajifungua salama bila operation.
Ulijifungua bila operation, lakini ulijifungua kwa neno la kinabii.
Ndio.
Nilitamka unajifungua.
Uliniambia nitajifungua wiki hii ambapo ni siku ya Jumatano, nikajifungua siku ya Alhamisi iliyofuata.
Nataka nikwambie kuna sababu ya wewe nataka niseme, sitaki kutembea na watu walio na unyonge, watu walio na udhaifu. Wachawi wote tuweke nyaya, tuweke chini ya miguu yetu hapa. Nani anataka atembee juu ya uwezo wao? Kwa nini unaogopa? Ni kwa nini unaogopa? Mwambie jirani yako ni kwa nini unaogopa. Walipomuona Elisha walijua mambo yote yamekwisha. Walipomuona nabii walijua wachawi wamekwisha. Yule mama alipomuona nabii alisema mambo yameisha. Ndio maana anamwambia mfalme, mwambie Naamani aje, atajua tunaye Jehova hapa Israeli. Ni Elida, ni kitu gani? Kitu gani? Yaani hata angetembea na konokono hapa kichwani anafanya nayo hivi. Mwambie ninaye Mungu. Nipo kwenye madhabahu ambayo inapumua matokeo. Nini? Kitu gani? Kitu gani? Au shida iko wapi? Hata wangetembea na ungo, hata wangewaga mchana, nataka nikuondoe hofu na mashaka. Wewe mwana wa sauti ya nabii mahali hapa. Wakati mwingine nikufundishe usiti, badili hata muondoko basi. Sio unatembea kila siku. Badili basi, unatembea kama mtu ambaye ana uhakika. Na hata kama mambo sio una hofu, yaani unaishi kwa mashaka na hofu imekuwa. Hata kama unafanya kazi na washirikina watakipata cha moto. Nani anapokea upako huo na sahihi? Pokea. Watapata cha moto. Wawashie moto. Nataka ni kwa leo nimepewa ujumbe nikuhakikishie unaye Baba aliyekamilika na uwezo nao. Yesu. Usitembee kihivi. Unaenda unatembea leo wimbo. Tunatembea kidogo kidogo tukinyata, tunanyata nyata. Tembea yani.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.